Leo tunakabidhiwa mitaji. Leo tunakabidhiwa mitaji kwa maana ya hati ya haki miliki ya kimila, na tulishazungumza mengi toka mwezi Aprili tulikuwa hapa kama ilivyosema taarifa, na yale tuliyosemezana na kushirikishana kupitia kwangu na wataalamu mbalimbali kutoka taasisi za fedha, kutoka halmashauri yetu ya Masasi. Niwaombe sasa, baada ya kukabidhiwa hati yako, uwe na uthubutu, uende ukachukue hatua na ukaifanyie kazi. Sawa jamani, si ndio? Wote 575 tulio hakiki mashamba yetu, hati zetu zimekwisha kuandaliwa kwa maana ya Mpeta, na 254 kwa maana ya Lupaso, hati zetu ziko tayari zimekwisha kuandaliwa na kusajiliwa. Hizi tunazowapatia siku ya leo ni mitaji. Tunawapatia ndoano, muingie sasa ziwani mkavue. Na kwa kupitia mitaji hii wenzetu katika halmashauri mbalimbali wameweza kunufaika nayo na wamefanya kilimo biashara, wamejikwamua kiuchumi, wamewapeleka watoto shule na kufanya mambo kadha wa kadha ya kiuchumi. Na sisi tusibaki nyuma.
Kwa hiyo mimi niseme kwanza niwapongeze waliofanya kazi, kwa sababu walifanya kazi kwa imani na kwa kujitoa kuhakikisha Mpeta pamoja na Lupaso mnapata hati kwa ajili ya kuendeleza maisha yenu. Hongera sana viongozi. Nimetangulia kusema hayo kwa sababu bila kujenga msingi huo tusingeweza kupata hizo hati. Na ndio maana nikasema na wananchi nawapongeza kwa sababu mlijitoa kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu kwenye kazi. Na kazi ni ibada. Ukifanya vizuri na watu wanakuona unapiga hatua nyingine. Sasa niseme maneno yafuatayo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwanza, swala la urasimishaji ardhi limefanyika katika vijiji viwili. Lakini kwa jumla yake ni vijiji 13 kwenye vijiji 166. Maana yake kuna vijiji zaidi ya 147, 100 nafikiri kama na 53 havijapata hati hizo, wala havijapimwa, wala havijafanyiwa kazi ya kusema kwamba wanaweza kupata hati miliki. Sasa mimi niwaombe halmashauri, lakini niombe kama tunaweza kupata wafadhili wengine na taasisi nyingine, basi vijiji vilivyobakia viweze kupata hati, lakini viweze kupimwa na kupata urasimishaji wa ardhi na mashamba yetu tulionayo. Kwa sababu ukifanya hivyo unaondoa migogoro mingi. Ukifanya hivyo unawafanya wananchi waishi kwa amani, kwa sababu kunakosekana migogoro na mivutano ya mara kwa mara. Maeneo mengi katika vijiji 166 tulivyo navyo kuna ugomvi mkubwa sana wa mashamba. Kuna ugomvi mkubwa sana wa mipaka, kiasi kwamba mmesema hapa kwamba kuna watu wameshindwa kupima mashamba yao kwa sababu ya ugomvi wa mipaka. Tena unaweza kukuta hatua yenyewe ya mpaka ni hatua moja tu, lakini ugomvi ni mkubwa sana. Kumbe ingetumika busara, akasema kamishna wa ardhi hapa, ingetumika busara tukukubaliana, bwana, hapa hatua hii, kwa nini tusikubaliane? Wewe nenda upande huu, mimi niende upande huu, ili tupitishe hapa katikati, maisha yaendelee. Au wewe chukua tu eneo hilo, mimi nibaki na kipande hiki hapa. Wakati mwingine ni sisi tunatakiwa kumaliza haya. Kwa hiyo niwaombe ili sasa kupiga hatua mbele ya maendeleo, huu urasimishaji uendelee kufanyika, hizi masijara zinazojengwa ili zifanye kazi, lazima tukubali kumaliza migogoro, lazima tukubali kushirikiana na serikali.
Na sisi kama wawakilishi wenu, hili jambo tuliliona na tukaweza kulisemea katika baraza letu, lakini mwisho wa siku wizara nayo ikaona kwamba kuna kila sababu ya kwenda kushirikiana na wananchi kwa kile ambacho wanakihitaji na kwa kile ambacho wao walikianzisha. Sasa basi, niombe sana wananchi wenzangu, hii ni neema imekuja katika vijiji vyetu. Niwaombe sana kile ambacho kimejitokeza katika kipindi cha kupima mashamba yetu, kwa wale ambao wana migogoro kama alivyotangulia kusema kamishna, twendeni tukaimalize ile migogoro. Hii ni fursa mojawapo kubwa sana katika vijiji vyetu, na tuone tumefanyiwa jambo kubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ni jambo kubwa sana wananchi wa Mpeta na Lupaso. Hiki kitu kilichofanyika maeneo ya wenzetu wanahitaji. Sasa basi niwaombe hizi hati tuzitunze, hizi hati tuzifanyie kazi. Lakini kuna mtu mwingine atakuwa amepata hii hati ndio kwanza anafikiria kwenda kuliuza shamba lake, ndio kwanza anafikiria kwenda kusimamishia kwenye NIPA.
Kutufungulia hii ofisi yetu ya masijala ya ardhi, pia na kupata vyeti vya haki miliki. Ni jambo la furaha kwa Wanampeta na Lupaso, kwa sababu fursa kama hizi watu wengine hawana. Kwa hiyo sisi tumepata fursa hii na tumeichangamkia, tena tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hali hiyo basi hatuna mashaka kwa wale wenye migogoro, hii migogoro itakuwa imeisha, ili mashamba yetu yapimwe na watu wote tuliopima mashamba tupate hati miliki.
Kwa zawadi hii kubwa tuliyopata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wale ambao labda hawajapimiwa au hawajapata elimu kuhusu kilichofanyika, kinaonekana kitu cha kawaida, lakini hii ni fursa. Kwa uhakika kila atakayepata cheti, licha ya hii faida ya atakayepata kwa kwenda kutumia, lakini kila mtu angepima peke yake, kwa uhakika si chini ya milioni 1. Kwa hiyo vyeti vinavyogawiwa leo, hebu tupige bei ya chini ya milioni, alafu tuone ni shilingi ngapi zimegaiwa hapa. Kumbe tunashukuru sana kwa msaada wa kupimiwa bila usumbufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa bahati nilikuwa nafuatilia zoezi tangu mwanzo linaanza mpaka tunamalizia. Wale waliohusika kwa kweli wamejituma mno. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa naongea na mkurugenzi anayehusika na mambo ya upimaji pale, nikamwambia pamoja na kwamba tunakaa mpaka usiku, tunakuonea huruma kwa jinsi unavyojitolea kukaa, hunywi maji, ufanye nini mpaka usiku. Sisi tunaenda nyumbani kulala, tukishamaliza wewe unaanza safari. Kwa kweli ninaomba pia kuwashukuru hawa wamefanya kazi nzito, na wale wapimaji kwenye mashamba mengine riski huku kwetu kuna nyoka sana, yaani wamejitolea sadaka hasa. Kwa hiyo tunatambua kazi walizofanya nzito.